Yes, mtazamaji wa APC TV, karibu tena katika kipindi cha Wiki Trending ambapo tunakuwa tunakuletea matukio ambayo yametrendi kwa wiki nzima. Na mtangazaji wako ni mimi Omari Ismail, twende mpaka tamati ya kipindi hiki. Na kwa kuanzia na habari za kitaifa, tunaangazia wale wagombea urais ambao wameenda kuchukua fomu, ambao wiki hii wagombea mbalimbali akiwemo Dr. John Pombe Magufuli ameenda kuchukua fomu ya kugombea urais katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi Tanzania jijini Dodoma. Na story ya pili, wiki hii Agosti 5, chama cha ACT Wazalendo walimteua au walimchagua aliyekuwa waziri wa zamani wa mambo ya nje wa Tanzania Bernard Membe kuwania urais kwa tiketi ya chama hicho, ambapo uchaguzi utafanyika Oktoba 28 mwaka huu. Na katika habari zingine sasa tunaangazia zile habari ambazo zimetrendi katika habari za kimataifa, na habari kubwa ambayo imeshika vichwa vya habari sana wiki hii ni mlipuko ambao umetokea katika nchi ya Lebanon. Mlipuko ambao umeua watu zaidi ya 130, lakini pia umejeruhi watu zaidi ya 3,000. Waziri Mkuu wa Lebanon Hassan Diab amesema kuwa chanzo chake ni ammonium nitrate tani 2750 iliyohifadhiwa bandarini hapo. Star wa muziki nchini Nigeria Burna Boy anajiandaa kuleta albamu yake mpya ambayo itakuwa inafahamika kwa jina la Twice as Tall, na ameweka wazi kuwa albamu hiyo itaandaliwa na mkongwe P Diddy wa kutoka nchini Marekani. Kwenye mahojiano na The New York Times ameweka wazi kuwa Diddy ndiyo mpishi mkuu wa albamu hiyo, akieleza kuwa albamu hiyo imerekodiwa kipindi hichi cha corona, hivyo iliwalazimu kuiandaa wakiwa sehemu tofauti tofauti. Ameweka wazi kuwa sauti ya Diddy itasikika kwenye baadhi ya ngoma na pia amechangia kuongeza wakali wengine kama Anderson .Paak na Timbaland. Burna Boy pia ameweka wazi tarehe ambayo ataiachia albamu hiyo tarehe 14 Agosti, na itakuwa na mikwaju 15 ambao atakuwa amewashirikisha wasanii wakali wengine kama Naughty by Nature, Sauti Sol, Chris Martin pamoja na wengine wengi. Ya huyo hapo hivi alikuwa ni Burna Boy, lakini sasa kuna story moja hivi kidogo ni kama ni ya kufurahisha hivi. Hivi ilishafika siku ya birthday labda ya mtu wako wa karibu, alafu haujamuishi, haujamtakia yani siku nzuri kwenye birthday yake. Hicho kitu bana kimemtokea msanii Diamond kwa mtoto wake Tiffah, ambao birthday yake ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi Agasti, baada ya babake kutokumpigia simu. Kwa hiyo mtoto akawa anamlaumu kwa nini babake hajampigia simu, au akipiga simu kwa nini babake hamjibu. Hem, twende kwanza tukamwangalie, afu tarudi hapa kwa ajili ya kufunga kipindi.
Papa, you didn't call me, you didn't answer. When my party was starting, you didn't answer, you didn't call me. Why? You must call me. That's why I must speak to you. Okay? So I'll see you later. Bye.
Yes, bana huyo hapo hivi alikuwa ni Tiffah, na mimi kwa sasa hivi sina la ziada katika kipindi cha Wiki Trend ambapo tulikuwa tunaangalia matukio ambayo yamejiri katika upande wa siasa, burudani pamoja na michezo. Tukutane tena wiki ijayo. Ulikuwa nami Omari Ismaili. Endelea kutazama vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa hapa APC TV.